Abu, hivi ni kweli umelizika na hiyo kazi au unajaribu kuficha tu uhalisia wako?
Kusupa, mimi nimeamua kukaa mbali na dili chafu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba simba anaweza kugeuka kuwa kondoo?
Acha porojo zako mzee. Mimi niko serious.
Hata mimi niko serious pia. Nataka tufanye dili moja la mwisho. Baada ya hiyo nitakuacha uwe huru na maisha yako.
Lakana Music.
Juku. What is it?
Hizo dili sifanyi, hizo dili zishapoteza nangu kibao.
Wadadi final si uizime tu. Cha kwanza kuzaliwa, kinachofuata kukua.
Sifanyi hizo mwanangu.
Kuhusu life ya kesho hakuna anayejua. Au see your man, hujui lini utaoa.
Bro.
Abu mdogo wangu vipi?
Safi vipi kaka?
Kama kaa.
Bye. Bro, nahitaji tuzungumze kidogo.
Zungumza private. Oh, sister. Kwanza zungumza mdogo wangu.
Fresh hamna.
Niambie mdogo wangu Abu.
Bado Kusupa ananifuatilia eti mimi nirudi kwenye dili chafu.
Kusupa tena? Mdogo wangu, hizo dili ndo zimpoteza mchizi wangu ambaye ni kakaako wewe. Kusupa vipi tena anatuletea habari za kiwaki? Ushauri wangu ni in short tumtupe. Kumbuka nyumbani kuna dingi anaumwa. Alafu umebaki wewe tu na sister. Wewe unafikiria dili itakuwa dili na wewe ukipotea sister atafanyeje kumsurvive dingi? Anaweza kumwogesha dingi? Mdogo wangu, piga dili zako ba. Kusupa utakutana naye. Au vipi? Nitakuelesha, sikusumbue.
Poa bro.
Poa. Fresh.
Hamna noma.
Unaweza tukatulia ndani au check check movie nini uli fresh. Issue za kusupa nazo.
Mimi namuwahi dingi.
Fresh bwana, kuwa kia na dingi. So unajua ndio nguzo yetu moko eh?
Hamna noma bro. Poa.
Love. Hola my sister.
Sometimes tupo cool, cool kama school. Sometimes mambo fresh, tunachopata tunashukuru. Say you God.
Oa. Saa 9 tuonane mlimani. Mzee Chako.
Naam mwanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba, vipi hali?
Safi, umeshindaje?
Maendeleo mazuri. Daktari kaniambia naendelea vizuri. Sina tatizo lolote.
Sawa sawa. Ehe, na majibu ya huko?
Majibu ana ndugu yako. Ametoka sasa hivi ameenda dukani hapo.
Basi sawa mzee, mimi niko ndani mara moja.
Abu mwanangu. Jua nimekuangalia na kuna kama uko sawa hivi.
Hamna, mimi niko sawa tu bwana baba.
Abu mwanangu, mimi nakujua wewe. Mimi nakujua, mimi mwenyewe ndo nimekulea. Hauko sawa. Mimi nishakwambia naendelea vizuri. Sasa wasiwasi wako nini?
Basi haina shida mzee Chako. Itakuwa sawa.
Haya mwanangu. Mimi nipo hapa babu.
Basi sawa, naingia ndani hapa afu nije tupige pige story.
Usijali mwanangu.
Haya.
Tupo pamoja.
Kaka, kiukweli baba hayuko sawa. Yaani anafanya tu kujikaza ili kututia moyo sisi watoto wake. Yaani hali yake hairidhishi kabisa. Na kadri siku zinavyozidi kwenda uvimbe unaenda unaongezeka. Yaani sijui hata tutatoa wapi hiyo pesa ya matibabu.
Trends. Mitaa ikinikubali hakuna kupinga, tabu kuwa kama mimi na hakuna kuvimba. Yeah. Nasikia makonda squeeze wasimamishi, mimi ni mvumilivu kufika nilipo nahitaji ubishi. Rungu langu si kwa ajili ya vicheche, mnasema kala ndugu yangu mnanifanya nicheke. Baby, kama unanipenda usiniache niteseke, ukithubutu kunitenda utanifanya nisepe. Na haso na silipiza kwa wakati na buku, sa vipi nilale giza na wakati na luku. Wakati na shida so sawa na wakati na bumu, nitakuwa mjinga kila mchicha na wakati na kuku. Wakati wa mavuno bushi ndo wakati wa kujenga, wakati wa stress town ndo wakati wa kupenga, wakati wa kutongoza demu ndo wakati wa woga. Boy ukijipara sana huo ndo wakati wa ushoga. Huu ni wakati wa kuhaso na kumake chapa, so wakati wa kukaa vijiweni na kushangaa. Huu ni wakati wa wapenzi kupendana kwa dhati, so wakati wa ushenzi na kuamini bahati. Huu ni wakati wa kulinda na
Oh, Samuni.
Oa baba.
kujenga taifa. Kuna wakati najiuliza vitakuwaje nikifa.
Pini sipo.
Huu ni wakati,
Mimi nitakuwepo.
Hebu toa line.
huu ni wakati
Unaonaje tukiwasha Waidoni kabisa?
Hi. Oh, mbona wewe jao rafiki yangu? Simu kubwa msala hizi. Toa line tukauze spare.
Poa mwanangu.
Oh, vipi? Manzi yako?
Nenda kwanza kanga.
Kwani shida nini afande?
Oya vipi babu? Mbona kizembezembe rafiki yangu? Mimi nakuita muda wote Waidoni, Waidoni, muda wa kuondoka. Au umeshasahau kama jana saa 9 tuondoke? Hebu mvua tusepe bwana. Oya sasa sikia. Wewe jiandae, ngoja niongee na mamtu hapa. Wa mamtu. Nina
Zima.
Pecho umewaka bwana.
Unajua tena eh?
Unajua kuchagua. Sasa sikia nikwambie bwana. Nikikukuta chochote na mafala mafala nitakuja kukuumiza. Mimi nagaramia ujue. Sasa sikia. Mara mwisho ulinipigia kwa kuna shida 100,000. Basi tulia. Sikia sama mtu. Umeona? Mimi mnyamwezi unajua nimehangaika hangaika nimekopa mishale ya machizi huko ya mafala umeona ile nimepata 11,000 hii hapa. Sasa cha kufanya hapa mali tugane umaskini. Wewe chukua 10,000, mimi nibaki na 1,000 hii hapa nikafanya vitu vyangu.
Hivyo kwa una akili? Nakuuliza una akili? Yaani at least hata ingekuwa 50,000 kasema umejitahidi umeingia kati, lakini 10,000.
Kwa vipi unachukua uchukui?
Sasa sikia nikwambie, kuanzia leo wewe unipigie mimi nikupigia simu, sio wewe unipigie simu.
Hii kweli salau. Yaani mtu anisukumiza mimi. Afu mwenyewe mnege anakesha baa kwa fukua. Anachukua fukua kichoko.
Oh. Usepe.
Hii salau.
na wakati najiuliza vitakuwaje nikifa. Huu ni wakati,
Relax, nenda wakati wako, naona umesubiri sana, ile sasa ndo zamu yako wa kufanya jamana, maana nafanya kila wakati, ila wakati ndo sasa.
huu ni wakati wakati unapo.
Abu, naomba uondoke. Ondoka Abu, uji wako hapo mimi unaniletea matatizo mwenzako.
Winnie, mimi sitoacha kuja hapa kwa sababu kuna damu yetu. Na kama unahitaji nisiwe nafika, basi nipatie Yasinta tukaishi naye.
Hapana. Yasinta mwanangu bado mdogo sana na anahitaji zaidi malezi yangu. Hivyo siwezi kukupatia na uondoke naye, siwezi Abu.
Kama ilivyo wewe uwezi. Ndio na mimi sitoweza kuacha kuja hapa. Si umeelewa vizuri? Yasinta ni mtoto wetu. Na achache kuja kumuona.
Oya, naenda ndani, nikitoka nisikukute. Nawe ndani.
Naomba unisamehe sana babangu. Najua ubishi wetu ndio umesababisha kumpoteza kaka. Na hata na mimi kufungwa miaka 5 yote kwa sababu ya kutokusikiliza babangu. Nimekosa baba, naomba utusamehe.
Nyote nimewasamehe. Wewe ulivyokamatwa, kaka kwa alifariki, umeletea matatizo makubwa sana. Hapa nilipo nina uvimbe tumboni mwanangu.
Ah, naona familia yangu inaongezeka. Karibu sana.
Doni, nimefuata malipo ya kazi tuliyofanya. Nataka nikamtibie babangu.
Abu, usijifanye hujui bwana. Eh? Kazi gani unaizungumzia?
Nazungumzia ile kazi tuliyofanya ya mwisho ambayo ikapelekea kakaangu kufariki na mimi kukamatwa kufungwa miaka 5.
Ile kazi si wewe na bro wako ndo mliifelisha ile kazi. Ile kazi ilifeli. Hamna mtu aliyotoka na chochote babu.
Doni, ninachokumbuka mimi ile kazi haikufeli. Mzigo pale ulifanikiwa kutoka, ila mimi na kakaangu ndo tulipata matatizo.
Hatukutoka na chochote kwenye ile kazi. Cha kufanya hapa tu set kazi nyingine, tukapige kazi tupate hela, au sio?
Yeah.
Ile kazi ilishakufa. Hapa kilichopo tufanye mpango wa kazi nyingine. Tufanye setup ya kazi safi, tukapige dili tupate hela.
Bosi, asije akatuchoma.
Mtoto mdogo sana.
Wakati wa kulinda na kujenga taifa. Kuna wakati najiuliza vitakuwaje nikifa. Huu ni wakati
Relax, nenda wakati wako, naona umesubiri sana, ile sasa ndo zamu yako wa kufanya ya maana, maana nafanya kila wakati, ila wakati ndo sasa.
Huu ni wakati Wakati unapokea taarifa za furaha na ucheshi, mwingine anapewa info za karaa na uzushi. Wakati wa city level ndo wakati wa corona. Je, wakati wa mitihani ndo wakati wa
Naona unawaza sana mzee. Shida nini?
Unajua nini? Maisha ni kama mchezo wa draft. Yaani ukikosea kete moja tu umeharibu mchezo mzima.
Asilo digara ndo la kukuumiza kichwa. Si una force kingi tu.
Samundu, akili yako ndogo sana mwanangu. Draft anazungumzia blaza hapa nimemuelewa. Anazungumzia kuhusu maisha. Sio unawaza wewe. Bro, tatizo nini?
Shida ni kusupa.
Kusupa.
Kafanya nini Kusupa?
Nataka tufanye dili moja la mwisho. Baada ya hiyo nitakuacha uwe huru na maisha yako.
Nataka tucheze na akili yake. Nataka tucheze na akili yake.
Nilijua tu utakuja. Najua ile kazi haina maslahi yoyote kwako.
Uji wangu uko tofauti kidogo na fikra zako.
Haya, nirekebishe.
Kusupa, mimi sipo tayari kushiriki uhalifu wa aina yoyote ile tena.
Hilo tulishaliongea na tulilimaliza. Nisikilize. Ili sio ombi, ni lazima. Na usipoifanya hii kazi utahatarisha uhai wa familia yako. Niambie. Okay, nakuja. Kuna fala hajafunzwa na mama yake. Nisikilizie. Mbona mmekaa naye tu kitadamu huyu boya huyu?
Tulikuwa tunakusubiri bosi, umwadhibu mwenyewe.
Hebu mfungueni.
Kusupa nisamehe. Hakuna chochote nilichoambia wala hakuna ushahidi niliowapa. Samehe bosi.
Taarifa zako zote ulizotoa polisi ninazo. Usinione mimi mtoto mdogo, sawa? Afu mimi waga sichikagi na maboya kama nyie.
Samehe bosi.
Naomba.
Bosi nisamehe Kusupa. Kusupa nisamehe Kusupa.
Wajinga kama nyie dawa yenu ni ndogo sana.
Nisamehe Kusupa bosi.
Shahidi ushapatikana dia. Tusipoteze muda. Tuwasilishe polisi.
Bado mapema sana. Game yetu ndo kwanza imeanza. So muda ukifika tutawasilisha.
So what next?
Nahisi unaweza ukanikimbia mimi. Ukiachana na mimi kutafuta na kila kitu, nahisi unaweza kunikimbia mimi. Na hii kazi nilikuwa nimekuandalia malipo mazuri sana endapo ungekubali kwa moyo wako kufanya hii kazi. Lakini kwa kuwa umenisumbua na mimi nimetumia nguvu kupata, sitokulipa hata shilingi 100 kwenye kazi hii. Na lazima hii kazi uifanye, na tutaifanya mimi na wewe. Umeelewa?
Kusupa. Yaani sijawahi kufikiria vita na wewe. Ila kwa kuwa umeanzisha, mshindi atapatikana mzee.
Wewe mtoto mdogo sana hapo. Huwezi kuniambia chochote. Naomba uweke hapo simu yako. Weka hapo simu. Weka mezani simu yako. Na hizo nguo utabadilisha. Kuna nguo ziko humu, naomba ubadilishe hizo nguo zako tayari kwa ajili ya kwenda kazini mimi na wewe.
Halo afande. Kuna majambazi watavamia Tweet Village leo. Nimetoa taarifa za uhakika kwa kuwa mimi ni raia mwema. Showtime. Odi. Bwana, sijui dada tumemkuta.
Hapana, dada yupo. Labda mje kesho.
Sisi ni mafundi rangi. Tumekuja kwa ajili ya kufanyia kazi yake. Kwa hiyo kama hayupo basi sio kesi. Kuna mzigo huu kwa ajili ya kufanyia kazi hapo kesho. Kwa hiyo tunaomba tuhifadhie ili kesho tuje na mizigo mingi. Au unasemaje Samundu? Mama Yasinta, unaweza kuwa huru na mambo yako sasa hivi.
Wairo, tumfanyaje huyo mshamba?
Unauliza nini sasa? Tukamtupe?
Oya Ydon. Ina maana huyu jamaa kai na walinzi?
Hatuna haja ya kuwaza kuhusu walinzi. Tutazame kamera kwanza.
Haya baba. Tuanze kazi.
Sawa. Samundu. Vitu vidogo kama hivyo nataka kutumia nguvu. Acha mambo yako bwana. Hatujawahi kufeli kwenye vitu vidogo.
Dar es Salaam. Jeshi la polisi limewatia mbaroni majambazi wawili waliofahamika kwa majina ya Mr. Kusupa na Aboi Akili, na wengine wawili wameuawa katika shambulio la risasi wakijibu shambulio kutoka kwa askari polisi. Na majina ya waliouawa katika shambulio hilo yametambulika kuwa ni Koka na Khalifa. Jeshi la polisi limetoa onyo kali.
Vijana, nadhani mmesikia yote yaliyoongelewa. Hivyo inasikitisha sana mwenzetu wa mtaani kabisa hapa kuuawa. Fanyeni kazi vijana, tafuteni pesa kwa halali. Mimi nawasihi sana vijana wenzangu. Haya.
Mahakama ya Content Creators imemwachia huru kijana Aboi Akili aliyekuwa akishtakiwa kwa kesi ya wizi wa kutumia silaha. Uchunguzi umebaini ya kuwa Aboi alilazimishwa kufanya uhalifu kwa kutishiwa kuuawa kwa familia yake. Lakini mahakama imemhukumu ndugu Doni Kusupa kifungo cha miaka 30. Nikiripoti kutoka mahakama ya Content Creator, mimi Brista Tina wa Kan TV.
Oa. Nishakwambia hapa usio unakuja mwanangu. Unafuata nini kila siku hapa? Hivi uelewe sauti inavyoongea hapa.
Hebu nisikilize. Yaani hata mimi mwenyewe sipendi kuwa nakuja hapa nyumbani kwako.
Unachofuata hapa ni nini?
Nimemfuata mwanangu.
Muone yule mtoto wako. Yule sio mwanao. Hapa inabidi uelewe. Au sio lijali nini mjomba? Oh, yaani umeamua kuja kunipiga mtani kwangu?
Kuna nini tena?
Sikia wewe. Mimi sio mtu wa kuchezewa. Wini. Mimi namchukua Yasinta naondoka naye ili wabaki kuwa huru na jamaa yako.
Shemeji, hapana. Sio Yasinta tu. Hata mimi hapa shemeji yangu nanichukua tunaondoka wote.
Ako umekuwa kama Masai unamuiga wewe au sio? Eh, unataka uwe polisi au sio? Baridi.
Kiukweli maisha ya hapa ndani mimi nimeachoka. Ananipiga kila siku, mtoto hapa shahidi. Shemeji, naomba leo tunaondoka pamoja. Ni heri nikaishi tu huko kwa baba. Ilo mwanao mimi nishamchoka.
Unakuwa kama Masai au vipi? Unataka polisi wewe au sio? Baridi, toka naye.
Yasinta mwanangu, naomba njoo tuandae nguo tuondoke.
Wow, jamani, karibu hivi. Jamani, karibuni.
Anti, babu yuko wapi?
Babu yako yupo ndani amepumzika. Wewe naye una haraka, si ushafika utamuona, usijali, sawa? Umemmisi kweli jamani.
Wifi yangu. Baba alifanyiwa operation. Na vipi anaendeleaje?
Kwa kweli wifi yangu tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Yaani operation yake imeenda salama kabisa na saizi kidogo hali yake inatia matumaini, maana yani tulikuwa tumevunjika moyo kabisa. Lakini tunamshukuru Mungu amenyosha mkono wake kidogo saizi, yani hata tabasamu la baba linaonekana.
Hakika ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwanza wifi yangu naomba msamehe. Kwa sababu tangu anaumwa baba na mpaka mmemfanyia operation, sijaja hata siku moja kuja kumwangalia. Yaani yote kwa sababu ya yule mwanaume ambaye nilikuwa naishi naye. Yaani ndani mwetu tulikuwa tunaishi kama mbogo. Ananikatazia kutoka na sio mtu yoyote aje pale nyumbani kuniulizia eti mimi nipo au la.
Jamani, pole, ila Mungu mwema umefika. Haya. Karibu, maana niliwamisi.
Asante.
Tulianza hii game kwa pamoja na tumeweza kuifanikisha kwa pamoja. Oya familia, ni wakati wa kujipongeza wazee.
Kongwe.
Kosa kubwa mlilolifanya ni kuto kuniua. Sasa basi, vita na Montega ndio mmeanzisha upya.